Purchase your tracks today.
MJ's on the track.
Sasa lile swala ambalo ametuhusia
Na atazungumza kitu cha msingi. Naomba tafadhali tuwe tayari
Ya tatu ni kuongezea alipomalizia mwanafunzi wangu Dr. Kalala. Mimi huyu nimemfundisha mwaka 82 anasema, kwa sababu mimi nilikuwa nimemaliza bachelor's 1976 na nikamaliza masters 1978 na nikaenda Marekani kusoma na karudi na PhD 1987. Nikamfundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam mpaka 2018 as full professor.
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo nikaja hapa kuwa deputy vice chancellor. La maana nini nataka kueleza ni kwamba pharmacist or pharmacist is a rare profession. Very rare. Kama alivyosema Dr. Kalala, sio only kwenda hospitali tu au kwenda kwenye tengeneza dawa.
MJ's on the track.
There is more money in producing medications and medicines and drugs kuliko kuziuza. Hata kama kuziuza, mimi napenda kueleza kwamba nyinyi as graduates muwe activist. Mjiulize swali, kwa nini mahospitali na health centers zinafunguliwa 24/7? Pharmacy shops zinafunguliwa saa 12? Kwa nini zisifunguliwe jioni wala wewe? Kwa nini? Kama wauguzi da tunaugua hapa usiku, you want to see a pharmacist. Hiyo ni kitu moja. Ya pili, kama pharmacy shop and pharmacy what they call them drug stores in the US inafunguliwa 24/7, kwa hiyo unakuwa na wafanyakazi shift tatu. More employment. Shift tatu. Anayeanza saa 10 mpaka saa 6 anaitwa kwa mzima wa one Wednesday. Na PhD. Mje ofisini kwangu, tunataka kupata TA ya kufundisha pharmaceutical sciences. Hao wakina Dr. Kalala, I think we need young blood. Na young blood, Dr. Kalala is here to teach you.
Elewana jamani? Vyeti vyetu vimegawanyika katika maeneo mbalimbali. Kuna watu waliokuwa wanashiriki katika shughuli mbalimbali, hasa zile za antimicrobial resistance, walifanya kampeni na awareness hiyo. Chama au association iliamua pia kuwapa hivyo vyeti. Sawa jamani? Kwa hiyo watu hao pia watapewa vyeti, lakini pia watu waliokuwa active member kwa kuitumikia TAPSA. Kwa hiyo karibuni sana, naamini kila